Vita vinazidi kuendelea huko nchini Urusi na Vladimir Putin bado anaendelea kuchukua maeneo, na maeneo haya anayoendelea kuyachukua, basi tunaambiwa mpaka hivi sasa ndani ya siku hizi mbili tu kwanza amechukua square kilomita za mraba 47, square kilomita za mraba 47 amechukua ndani ya siku mbili, na vita bado vinaendelea pale. Na sasa katika kuendelea kwa hivi vita, bado inaonekana kuwa hawa manyang'au ni kama wanamsaidia Vladimir Putin kwenye ushindi kwa sababu ya kumcheleweshea silaha huyu Volodymyr Zelensky ambaye tangu wameanza kumpa silaha hakuna kinachoendelea. Na hapa nilikuwa na kuuliza juzi hapa kuwa okay, ziko wapi zile bilioni 61 ambazo Marekani amezitoa kwa Ukraine? Lakini unakuja kugundua hata zikienda pale hazina maana, kwa sababu kwanza hakuna taifa linaloongoza kwa rushwa hapo hiyo Ulaya Mashariki kama taifa la Ukraine. Hakuna taifa linaloongoza kwa rushwa, na unaambiwa kwenye kipindi hiki cha vita ndicho kipindi ambacho Volodymyr Zelensky ametajirika sana kwenye hiki kipindi, kwa sababu vita, mkumbuke, ni biashara. Mtu mmoja, ndugu yangu Saidi kutokea huko Marekani, alikuwa ananiuliza, anasema sasa mwisho au hatima ya hivi vita vya Urusi na Ukraine ni nini? Na mimi nikamjibu nikasema hatima ni Donald Trump aingie, kwa sababu Donald Trump yeye haamini sana katika mambo ya kupigana pigana vita, yaani mkae mnanyukana na nini, yani amani hakuna hivi na hivi. Na Donald Trump yeye anachokiamini, na aliongea by the way akasema dunia inataka kuingia kwenye vita vya tatu vya dunia kwa sababu inaongozwa na wapuuzi. Yaani akimtaja kuwa Biden ni mtu mpuuzi kwa sababu ya ameshindwa kutunza amani, sasa yuko bize kufadhili vita, vita ambavyo vinakuja kuleta madhara na kuporomoka kwa uchumi wa Marekani. Na yeye alisema mimi nikiingia nitamwambia Zelensky, wewe fanya hivi na wewe Putin fanya hivi, alafu masaa 24 vita vitakuwa vimeisha. Sasa jambo ambalo Volodymyr Zelensky hataki kulikubali, kwa sababu Trump anachokiongea ni kuwa manake yale majimbo ambayo yako mikononi mwa Urusi yanatakiwa yaendelee kubaki mikononi mwa Urusi, kwa sababu yale majimbo mnakumbuka yalipiga kura, na kura hii waliopiga walipiga kura ya wao kuwa wanataka waendelee kubaki upande wa Urusi, sio kama hivi ambavyo, kwa sababu kule walikuwa wanateseka kwenye huo utawala wa nini wa huyu Volodymyr Zelensky, na hilo usilisahau, kwa sababu kumbuka hawa ni wa Ukraine wanaongea Kirusi, wakawa wananyanyasika hasa huko Crimea, umeona, na huku hii Donbas. Donbas pale kuna ile mikoa minne ambapo kuna Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kharkiv, ambapo huko Kharkiv sasa ndo maana mwanzo Putin aliondoa majeshi kule, lakini baadaye tena sasa ameyarudisha. Ndio hivyo unaona anachukua vijiji kwa nguvu sana huko ili eneo hili la Kharkiv. Kwa hiyo manake ndivyo sasa. Kimsingi ni kuwa ndege hizi ambazo ilikuwa Volodymyr Zelensky apewe zinacheleweshwa, na kadri zinavyozidi kucheleweshwa ndivyo ambavyo Urusi anavyoendelea kufanya vizuri sana kwenye uwanja wa vita, kwa sababu Volodymyr Zelensky amekuwa akipewa misaada ndio, lakini aliwapeleka vijana wake kwenda kujifunza mapilot. Sasa wakawa wanajifunzia zile MiG ambazo ni ndege za zamani za kivita za Kisoviet. Kwa wakawa wanajifunzia zile. Sasa wanasema mafunzo haya sasa wameshafanya nini? Wamesha qualify tayari. Wamesha hitimu tayari haya mafunzo. Sasa wanasubiri ndege hizo F-16 ziweze kuingia pale nchini Ukraine kwa ajili sasa hizo operation, kwa sababu wamesema kuwa hizi ndege mtapewa na hizi ndege mna uwezo wa kuishambulia hata Urusi, yani wakaingia mpaka ndani ya Urusi wakashambulia, ndio matokeo yake. Yani ndio maana wanataka kupewa nini? Kupewa hizi ndege. Okay, lakini nchi ambazo natarajia kutoa hizi ndege, kwanza kuna nchi ya Denmark, lakini kuna Uholanzi, kuna Norway, lakini na Ubelgiji. Haya mataifa manne ndio yanayotarajia kutoa hizi ndege F-16 ambazo ni ndege hatari za kivita by the way. Lakini hasa kwa Urusi sijui itakuwaje pale, kwa sababu Mrusi anapiga hatua 100 mbele, wakati wao ndo wanawaza kuanza hatua ya kwanza. Kwa hiyo hii sasa tumeona huyu waziri mkuu wa ni mwanamama huyu waziri mkuu wa Denmark, kitu hicho kiongea, yeye amesema wanategemea mwezi ujao ndio watawapa hizi ndege, na hii ndege tunaiongelea sio nyingine ni F-16. Kwa hiyo hii sasa inaonekana ni kumcheleweshea huyu Volodymyr Zelensky hii misaada ndio inayosababisha bado kule Putin aendelee kufanya vizuri, kwa sababu upinzani huwa wanapata Urusi, upinzani huwa anaupata kutoka kwa Zelensky. Yani kama hivyo akipewa hayo masilaha na nini, ndio tunajua hana ubavu, na watu wa magharibi wanaelewa kabisa kuwa huyu Volodymyr Zelensky hawezi kumshinda Putin, hiyo wanaelewa vizuri, lakini ni ile tu kumchelewesha. Yani unajua ile unajaribu kumchelewesha mtu katika mambo yake na kumfanya mtu apigane vita vya muda mrefu. Lakini wasisahau kuwa Urusi ana historia ya kupigana vita vya muda mrefu. Aliwahi kupigana miaka 20 non-stop katika historia ya Urusi. Sasa huu mwaka wa tatu tu, ndio maana unaona jamaa yuko fiti kalikiti, imara kabisa, yani bado unaona mambo si mambo. Kwa hiyo haya mataifa manne ambayo ni Denmark, Uholanzi, Norway na Ubelgiji wamesema, maana kama wao Denmark wamesema mwezi ujao ndio watatoa hizo ndege F-16 kumsaidia Zelensky, lakini wengine wamesema ni miezi ya mbeleni inayokuja mbeleni. Na wakati huu sasa, wakati anaendelea kusubiri hizo ndege kule, Urusi anaendelea kufanya vizuri sana, kupiga vijiji na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini taarifa nyingine ni kuwa kuna taarifa inatembea kuwa ni kama hawa watu wa magharibi wamemchoka Zelensky na wanamtafutia, wanataka kumuua Zelensky, alafu waje wasingizie kuwa ni Putin ndio amemuua Zelensky ili wapate uhalali wa mambo fulani fulani, kwa sababu wao ikifika ni kwenye swala la maslahi yao waga hawaoni shida. Ndio maana hiyo yani. Kwa hiyo kwa taarifa tu iliyoko ni kuwa wanamtafutia sasa huyu nani huyu Zelensky, wanataka kumuua na hivyo, kwa sababu ukumbuke Marekani wana usemi mmoja wasema mbwa akishamaliza mawindo basi lazima auawe. Yaani mbwa hatashiriki baraka za kile alichokiwinda. Nafikiri wawindaji wanajua, yani mbwa unamsakizia, umemwona sungura, umemwona swara, unamsakizia kwa anakimbia na muwinda, alafu unakuja unamla yule mnyama wewe peke yako. Kwa yeye mbwa atakachoambulia labda ataambulia vile ambavyo hauli, kama haya makanyagio, umeona, ataambulia labda yani vile vitu vya hovyo hovyo, utumbo. Lakini kumbuka yule mbwa yeye ndo alienda kumkamata yule mnyama, lakini yeye atapelekewa tu hii kwato kwato hizi ndo aendelee kupambana nazo. Haya, nyinyi mmekula nyama, mifupa iliyobaki mnaambia hebu kampeni mbwa. Lakini je, vipi kama huyu mbwa, kama umewinda swala, kata mguu mzima hivi wa nyuma umpe mbwa ale, si unaona mbwa angejisikia vizuri? Sasa kama ilivyokuwa when the mission is complete a dog must be killed, ndivyo ambavyo sasa huyu Mwamerika amekuwa akifanya hivyo, kuwa manake huyu Zelensky ametumiwa sana pale. Sasa mission yake anapokuwa, kwa sababu walikuwa wanajipima, kwa sababu ndio maana huyu ni ile proxy war tunayoita proxy war, yani vita vya uwakala ambavyo Zelensky ndo amekuwa akipigana vita vya uwakala au vita vya mtu kati ambaye ndio huyu sasa Zelensky. Kwa hiyo ni watu wa magharibi wanapigana na Urusi, lakini kupitia wakala ambaye ni nani? Ambaye ni Zelensky. Kwa hiyo ndivyo sasa wanasema kuna mpango huu ambao unapangwa, ni kama huyu Zelensky anatakiwa auliwe, alafu akishauliwa matokeo yake wamsingizie Vladimir Putin kuwa ndo amefanya hivyo. Na ndio maana umeona juzi juzi hapa Zelensky amekwepa majaribio kama mawili ya kutaka kuuawa. Na juzi hapa wamesema kuna mlinzi mmoja, nafikiri mlinzi amefukuzwa kazi na Zelensky kuwa naye inaonekana alikuwa kwenye njama hiyo ya kutaka kumuua Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo na ndivyo yanavyoenda hivyo, ndugu zangu. Mimi kazi yangu ni kukuleteni habari na kuzichambua, alafu tuweze kujua dunia inaendaje endaje au dunia inaelekea wapi. Asanteni sana.